Chombo baina ya Waislamu, baina ya BAKWATA na serikali na baina ya taasisi za kidini ambazo tunaona sasa ziko hapa zinashiriki katika jambo hili. Kimsingi tunahitaji tumpe pongezi, naye afahamu kwamba kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana. Katika hili Mufti, kwa sababu ni wa muda mrefu na sisi wasaidizi wake tumekuwa tukiona anayoyafanya, tutafaidika jambo moja ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu. Sisi ndiyo sehemu tuliyotajwa katika sheria ya nchi ya mwaka 1971 na mwaka 72 ya usuluhishi katika masuala ya ndoa. Ni moja ya kazi yetu, lakini tunapoanguka ni pale ambapo tumeshaamua kesi zetu na jumla ya kile tulichokisikiliza katika kazi hiyo, tunashindwa hata kutayarisha muhtasari wa kuijulisha mamlaka nyingine inayofuata na utaalamu huo. Utaalamu huo tutaupata katika chombo hiki cha BAKWATA Online Academy, kwa maana tutahitaji tuandike kwa ufasaha, tutahitaji tujue namna ya mediation and arbitration kwa mujibu wa taratibu za usuluhishi na uamuzi. Kwa kupitia chombo hiki, fikra ya Mheshimiwa Mufti lazima tuiunge mkono na tumpongeze akiwa hadharani, tumuone hivi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyompongeza mbele yake. Tustaili tunampongeza nje hapo, tumpongeze mbele yake na aone kwamba anachokifanya tunakijali na tunakithamini na kwamba kitatuletea tija hapo baadaye. Lakini pia itatusaidia utawala na uendeshaji wa shughuli zetu katika mabaraza yetu, katika uamuzi, baraza la mashehe, halmashauri zetu, wenye viti wetu, mashehe wetu wa mikoa, makatibu na wengineo. Baada ya kusema hivyo nukta, naomba kwa sababu yako mengi, tuombe tu dua kila la heri kwa huu mtindo na hao waratibu wetu na viongozi wetu wanaotusimamia wahakikishe tunafanya vizuri. Insha Allah, nina uhakika safari hii tunaelekea Dodoma, na tukifika Dodoma, kwa sababu shehe wa mkoa amepindua meza hapa, umati mnauona, nadhani yeye mwenyewe aende Dodoma. Watu wa Dodoma wamemuona jinsi anavyofanya, nadhani watafanya zaidi ya hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.